95.
Alright. Maridadi.
95.
Na ni stara moja tena maridadi zaidi. Basi tunakuja kulianza picha letu stara kama hiyo. Ni picha ambayo imeandaliwa hapa basi na watu kama vile kina Kajar Agarwa, hali kadhalika Bishi Rama Charantija. Hebu tuingie hapa basi 400 years ago, miaka 400 iliyopita. Na kumbe kuna falme mbili basi ambazo zilikuwa zinapigana kuruhusa.
ఏ పేట.
Walimfuata Reshna hadi basi wakaweza kumpata na kisha basi wakapata zile chapa zao wa Ram Charan Teja. Reshna aliwapatia pesa zao stara kama hiyo. Hebu tuchomoke ara zenye hizo tukuja kumpata jamaa wetu sasa. Kumbe anataka kuelekea moja kwa moja hadi upande wa Bangkok, Thailand. Mwanzo upande wa Bangkok, Thailand kuna mashindano mengine ya pikipiki na yuaitwa Brahmanathana. Kijana ni wazimu, hata anaita msichana. Msichana mgani? Afu ananiambia ati mimi nakuwa na maconcubine. Bibi yake alikuja. Oh, nimesikia ukiambiwa uko na maconcubine. Elewa sasa kuwa na maconcubine ni kuwa basi na wanawake wengine wa nje. Kumbe Brahmanathan anawekagwa wao na bibi yake. Chukua kofi.
ఇది
Kuanzia saa hii usiongee. Unasikia?
Setup
Mimi tu ndio niko na ruhusa ya kuongea. Uongee kwa vitendo. Na kuuliza ni kweli uko na wanawake wengine huko nje? Umeshindwa kunizalisha? Eh? Alafu kuna wanawake wengine huko nje. Eh? I swear.
దేవుడి మీద
Unaapa na Mungu mgani? Eh? Eh? Uko na bibi mwingine huko nje na watoto, si ndio? Na hapa na Mungu wa mapenzi. Sina bibi mwingine. Ha? Mungu wa mapenzi? Ha? Okay. Na hapa na Mungu wa vita kuwa ni wewe tu.
నోర్మి అమ్ముడు
Mama bibi yake akamwambia lazima uende ulete huyo mtu alikuwa hapa. Akuja niambie ni ukweli ati hauna bibi mwingine. Juu nimesikia akisema uko na wanawake wengine. Kama utafanya hivyo, ile wao nitakuona. Takuona wao wengine hujaiona. Sasa niende nitafuta huyo mtu akuja hapa hata nikiapa na Mungu wa vita. Enda umtafute. Oh, ye Brahmanathan. Brahmanathan ako na taabu. Punde si punde Brahmanathan. Brahmanathan alikuingilia. Oyoyo, ah shit. Bavarai.
Okay.
Tafadhali nakuomba. Mi ile vita napigwa na bibi yangu, sijaipigwa namna hiyo. So tafadhali nakuomba turudi kwangu, uambie bibi yangu sinaga mtu mwingine. Jua alisikia ukiniambia niko na wanawake wengi. Tafadhali tu. Dago saisa, tafadhali.
Don't mind.
Hata hili nikubali umnyanyue kamoja. Ati nini? Hata hili nikupee bibi yangu kamoja, lakini umwambie mimi sinaga mtu mwingine. Please, kamwe tu. Kawe na ngoma we. Unasikia mimi natafuta Indu mpenzi wangu wa maisha. Unakuja kuniambia bibi yako hana uguo. Kisha jamaa akaanza kujifanya anapiga simu cheki.
Voice
Oh my sweetheart Indu. Nimekuwa nikikutafuta, watu wananiambia ati watanionyesha pahali huko. Hebu tupatane pale kwa kamsitu my sweetheart Indu. Ah, my dear. Hey, leo lazima tuonane. Nakupenda sana. Ah. Okay, we broker. Mimi naenda kuonana na Indu. Mimi naenda kuonana na Indu. Asante kwa kujaribu kuniletea Indu. Lakini sasa already nimeshaonana na yeye. Otherwise, we fanya mtihani.
లేదు.
My sweet oasis. Yaani kasehemu kamaji kali ambako basi kako kwa msitu. Kasehemu kamaji ambako kako kwa msitu. Wakati alianguka kwa chopa, wakati toka juu ya chopa, alikuja kaanguka pale kama hapo. Lakini kuna mambo fulani ambayo anayakumbuka manusu manusu. Stara kama hiyo. Unaona? Nami sasa, ndugu brother, wapenzi watazamaji, nataka sasa kuwarudisha nyuma 400 years ago. Miaka bado niko na mishahara mbili, lakini bado niko fiti. Akaendelea kuwakatakata. Cheki maneno. Akaende Mpaka manzi ndiye alistuka. Kumbe ile midhi inasemekanaga, kale kahadithi kanasemekanaga tu jamaa anaweza ua masoja 100 kwa peke yake, sio kahadithi, it's for real. Yeye na watu wote wa ukoo wake wanakuwaga namna hiyo. Washalala chukua WDD ala. Kumbe sasa Shakana yeye ndio huyo alialkanate. Sasa anajulikana kama vile Solomon, anajulikana kama vile Solomon. Na kwa hivyo hapa basi sasa huyu ni Shakan alialkanate. Sasa hapa basi anajulikana kama vile Solomon. Kwa hivyo alikuja kudai huyu jamaa hapa basi bila shaka pale aweze kutafutiwa daktari, na daktari akaletwa, ikasemekana aweze kupewa matibabu. Moja na wewe mtazamaji, hata wewe ningependa ukumbuke 400 years ulikuwa mnapendana na nani? Unaona mtu kama mimi 400 years tulikuwa tunapendana na Shakira. Sasa hata wewe ukumbuke mtazamaji. Jamaa wetu alikuja kupatana na Shakana Raizi. Shakana akamwambia kila wakati hizo star zikigongana stara kama hiyo, kuna jambo mbaya liko karibu kutendeka. Na hilo jambo mbaya liko karibu kutendekea manzi. Kwa hivyo nimekumbuka 400 years niliingilia shughuli yako, na sasa leo nimeamua kuwa rafiki yako nikusaidie. Mwanzo nilikuwa nimekupromise kuwa mfalme, sasa this time nataka basi kukusaidia. Kwa hivyo Shakan aliamua kumsaidia jamaa wetu sasa kumpata manzi. Santa sana. Itabidi akabidhiane na wale majangili mbaya mbovu. Raya, rusha huyo. Rama Charanteja. Walala. Mganga naye akaamua kutengeneza sumu. Sasa hii ni silaha ambayo mganga anatengeneza ya kumpepeta jamaa wetu nayo. Majangili ni wengi. Ramcharanteja, maskini wa Mungu, hapa kumejaa majangili. Hapa manzi akagongwa kichwa. Kugongwa kichwa akazirai. Sasa kibarua ambacho jamaa wetu ako nacho ni kumbeba manzi. Mwanzo already amezirai. Mganga na yeye ndiye huyu. Gora. Ndio. Kunyaba na meno.
నువ్వు కదా బాబు.
Si wewe ndiye Karabaivara? Kuja nikuonesha pale utajificha. Kuja nikuonesha pale utajificha. Chunga kuenjoiwa jamaa wetu. Chunga sana mwanzo. Sasa hii ni kuenjoiwa live and direct. Alienjoiwa akapelekewa hapa basi bila shaka pale Rachu. Rachu. Maskini wa Mungu. Yubrale mugaga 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 kadungwa shindano. Kudungwa shindano kabla hajafanya kazi, alimwekelea yule mganga. Ha? Kugogwa na sini usikufe. Chukua moja watu, kugogwa na usikufe. Unagogwa na nani na usikufe? Lakini jamaa wetu ile shindano imefanya kazi. Oh, yeyai. Sasa Rachu akachukua mkuki. Jamaa wetu akajikinga ya kwanza. Na bado yuwahisi kitefutefu. Yani kizunguzungu. Jamaa wetu anahisi kitefutefu. Kisha chunga kudungwa mkono ukafungiwa. Makusha. Na manza mezirai. Sasa ni adungwe moja kumaliza maskini jamaa wetu. Adungwe moja kumaliza. Lakini right on time Shakana akakuingilia. Shakana akakuingilia. Kabla jamaa wetu hajadungwa, Shakan akachukua cannon. War cannon. Kisha akalipua hapa basi bila shaka pale tank kubwa zaidi la maji ili lizuia basi ule mshale ile ule mkuki. Tank la maji likapatwa na kombora stara kama hiyo. Mshahara ukatupa mbao. Kisha kukaboromoka na tank la maji likamwaga maji mingi zaidi. Maji ikabeba mganga, maji ikabeba jamaa wetu Ramcharan Teja, maji ikabeba hadi bila shaka para manzi wetu. Wala la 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 washalala wala la yaye. Cheki maneno. Maji mpaka inabomoa hapa basi maskani. Zile basement zinabomoka storo kama huko. Manzi amebebwa, mganga amebebwa hapa basi na jamaa yetu Ramcharan nyang'ang'ana basi kumkamata manzi. Wa yale maji yalikuwa mengi zaidi. Yale maji yalikuwa mengi zaidi. Mawe kafunika hapo. Shakana kwa basi yafuatwe na maji mwanzo mawe yamefunika lile pango. Wa Shakan alikuja kaambia jamaa wetu, we hepesha manzi Acha mimi niwache nikabidhi nao jangili. Kumbe naye jangili ako hapa na mkuki standby. Jaribu kuchomoka, unadungwa na mkuki. Oka. Makosa akarusha zote mbili pamoja. Hiyo ikashika mkuki moja, hiyo ikamiss. Shakan alikuwa mdedri sana 400 years ago. He was the ruthless warrior killer and a king.
Tano.
Alimwambia fanya hivi, najua hata nikikufa leo, after another 400 years tutapatana tena. So wewe fanya hivi, wache nipokee huo mkuki, wache nipokee huo mkuki, wache nipokee huo mkuki, liwalo na liwe, wache nipokee huo mkuki na upate nafasi ya kuhepa. Kuliko dedi, heli huyu nimeshika akufe. Mwanzo wewe ni rafiki yangu mkubwa, wacha ni sacrifice, wacha ni kusacrifice. Akarusha stara kama hiyo, kisha akapigwa mkuki. Kai, nimemuua manzi. Sasa jangili alikuja mbio mbio, ameona kabisa ameua manzi. Oye, kwa nini nikudunge? Mwanzo amefunuka kucheki ni Goro Gura, yani yule mganga wake Gura. Mimi nilikuwa nadhani ni manzi umerusha. Ai, kurusha manzi no hinya. No hinya vavarai. Ni ngumu kurusha manzi. Nishuka nilichukua faster faster na kisha basi nikamfunga Gora stara kama hiyo. Na kisha hapa basi kuzubaisha ule jangili. Sasa tuko na nafasi mzuri. Kitambo jangili azubae zubae. Tuko na nafasi ya kuhepa. Wakaruka na manzi stara kama hiyo jamaa yetu Ram Charan Teja. Santa sana. Kisha Shakana yeye upande mwingine. Jangili na machungwa kimaji nilikuwa shuka shuka yake inakamata na kisha Shakana na rukidisika hiyo. Nogo monita. Lazima nitawakamata. Majangili wakatumwa, lakini jamaa wetu akaambiwa wewe ndaga. Ni Kajar Agirwa. Kajar Agirwa ni jina lake original huyo Princess Metravinda.